Ndugu zangu, siasa ni maisha, siasa ni shida za watu, siasa ni kudili na changamoto za watu, siasa si uongo. Lakini kwa kuwa watu wamebadilisha, wanasiasa wamekuwa waongo, basi siasa imeonekana kama ni mchezo wa uongo. Lakini siasa ni kitu cha kudili na maisha ya watu. Ndugu zangu, nianze kusema yafuatayo. Kata ya Nsalala ina wakazi wasiopungua 35,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kata hii yenye wakazi 35,000 ni miongoni mwa kata zenye watu wengi, ya pili kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya, lakini ni miongoni mwa kata 10 zenye watu wengi ndani ya mkoa wa Mbeya. Mtakubaliana na mimi, kata hii yenye wakazi wengi zaidi ya 35,000, kata hii inabeba taswira ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kata hii ina changamoto nyingi. Kata hii ina changamoto nyingi ambazo zinaibuka mara kwa mara. Mtakubaliana na mimi, kata hii inahitaji mtu mbunifu, kata hii inahitaji mtu mchapakazi, kata hii inahitaji mtu anayehitaji kuwasikiliza wananchi, kata hii inahitaji mtu anayefikika, kata hii inahitaji mtu mbunifu, kata hii inahitaji mtu mnyenyekevu, kata hii inahitaji mtu mwenye nguvu na akili na ushirikiano. Ndiye mimi niliyesimama mbele yenu leo hii nazungumza kwenu. Ndugu zangu, kata hii ina changamoto nyingi sana. Ninatambua tuna changamoto ya barabara ya kwenda eneo letu la mazishi makaburini. Tutakapopata nafasi hii, tunahitaji kutatua changamoto ya ubovu wa barabara ya kwenda makaburini, ili tunapokwenda kuwapumzisha ndugu zetu waliotutoka tuwapitishe katika hali ya utulivu. Mimi kijana wenu Festo Mbilike ninaapa mbele yenu, tutakwenda kutatua changamoto ya ubovu wa barabara yetu inayokwenda eneo la maziko makaburini. Ninatambua tunayo changamoto ya kituo chetu cha afya ya zahanati. Tunatamani zahanati ile kutokana na wingi wa watu. Nimewaambia kata yetu ina watu zaidi ya 35,000. Hatuwezi wote kwenda kutibiwa katika eneo moja. Tutakachokifanya ni kuboresha zahanati yetu, kuhakikisha tunaipandisha hadhi inakuwa kituo cha afya. Tukishaipandisha hadhi kuwa kituo cha afya, ndipo tutaboresha na miundombinu ikiwepo ujenzi wa wigo na kuongeza vifaa tiba na kuombea wataalamu serikalini. Na tuna sababu ya kufanya hivyo kwa kuwa kata yetu ina watu wengi zaidi ya 35,000. Lazima tuboreshe huduma ili watu wetu watibiwe. CCM oye! CCM oye! Ninafahamu tuna changamoto pia ya barabara yetu inayokwenda uwanja wa mpira wa Tanganyika Packers, ambako ninazungumza pia na vijana kwamba katika kipindi mtakachotupa sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia kijana wenu Festo Manyise Mbilike, tutakwenda kuboresha barabara yetu inayokwenda uwanja wa mpira ili vijana wetu tunapowekea ligi ya mpira ambayo nimeshazungumza na vijana wote waliopo hapa na waliopo nyumbani. Swala la ligi si swala la mazungumzo, si swala la kuangalia kwenye ilani, ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wangu. Tutakapoapishwa, jambo la kwanza ni kutengeneza ligi nzuri ili vijana wetu waende pale wakafanye mazoezi, kwa sababu michezo ni ajira, michezo inapunguza walevi, michezo inapunguza matumizi ya dawa za kulevya, michezo inaboresha afya. Kwa tutaimarisha michezo kwa kuweka ligi ambayo itashindanisha timu za vitongoji vyote ndani ya kata yetu ya Nsalala. Ligi hiyo italindima katika viwanja vyetu vya Tanganyika Packers, ambako tutaboresha barabara ya kuwapeleka wana michezo kule. CCM oye! CCM safi! Lakini ninatambua kata yetu ya Nsalala Ina changamoto kubwa mbili ambazo nilizungumza wakati siku nazindua kampeni zangu. Nilishasema katika swala litaninyima usingizi ni uchakavu wa barabara zetu. Kwa nafasi ya diwani hawezi kujenga barabara ya lami. Nikiwaambia tutajenga barabara ya lami nitakuwa nawaongopea, lakini tutaendelea kuombea serikalini kwa nafasi hii kuhakikisha barabara zetu zinajengwa kwa lami. Lakini kabla ya ujenzi wa lami, tunataka sisi wenyewe kwa kutumia nguvu kazi yetu, ushirikiano, vyanzo vyetu vya ndani vya mapato, kuhakikisha barabara zetu zinapitika, kufukia mashimo na maeneo korofi. Kata yetu ya Nsalala ina mtandao wa barabara ambayo ni sawa na kilomita 16.7 ambazo ni chache. Tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo, mtakapotupa nafasi Chama cha Mapinduzi, tukaboreshe barabara zetu ziwe zinapitika. Wangapi wananielewa? Wapunge mkono namna hii. Lakini jambo jingine, tutakwenda kuhangaika na masuala ya kijamii, hasa makundi yetu. Niseme nisiseme? Yako mambo watu wanadhani hayawezekani, lakini niwahakikishie yatawezekana. Ndugu zangu, tuna makundi ndani ya jamii yetu, tunao wazee. Nimezungumza pahala na narudia tena, tutakwenda kuonesha mfano katika kata hii kwa kutoa bima za afya kwa wazee, hata kama sio wote, tutachagua wachache ambao tutawafanya kuwa mfano. Wale ambao wapo katika hali mbaya, hali ambayo haivumiliki, tutawatafutia bima ndani ya ofisi ya diwani. Na hili ninalisema kwa kumaanisha, na Mwenyezi Mungu wa juu aliye mbinguni aendelee kunisimamia. CCM oye! CCM safi! Lakini pia tutakwenda kusimamia vikundi vya kina mama. Hatusemi tutawapa fedha, kwa sababu hakuna mtu wala serikali inayotoa fedha uweke mfukoni, ila tutakachokifanya ni kurahisisha huduma ya kuwasaidia nyinyi muunde vikundi vyenu vya kina mama, tuwatengenezee katiba kwa gharama zetu, tuwape semina kwa gharama zetu, tuwatafutie fursa za mikopo kwa gharama zetu. Ukweli wa Mungu si kwamba wote mtapata fedha, lakini tutahakikisha wachache, walau wachache, vikundi vya mfano vipatikane katika kata yetu hii ya Nsalala. Jambo lingine, ndugu wana mageuzi, niwaombe itakapofika Oktoba 29, twendeni tukahamasishane, tukapige kura ya kumchagua diwani, tukapige kura ya kumchagua mbunge, tukapige kura ya kumchagua rais. Tunayasema haya na hususani mimi ninamaanisha ninayoyasema. Wengi wamezungumza. Kwa umri wangu mimi, mkinipa nafasi hii siwezi kuharibu, kwa sababu nina kesho nyingi. Sitaruhusu niharibikiwe katika umri huu nilionao, bali nitafanya kazi kwa kujituma ili mseme sasa huyu tunampa kibali aendelee mbele zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ndugu zangu, maendeleo yote ambayo mnayaona ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo yameleta maendeleo haya ambayo leo hii tunajivunia. Toka tumepata uhuru katika nchi hii, CCM imefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha tunapata maendeleo kwa kasi. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, mnaelewa namna ambavyo serikali inavyoendelea kupambana kuwatoa wananchi wake katika hali duni kuwapeleka katika hali nzuri ili waweze kufurahia matunda ya nchi yao. Nyinyi ni mashahidi na ndio wazazi wa diwani ambaye leo tunamnadi hapa kwenu. Festo Mbilike ni kijana wenu, amezaliwa hapa, amesoma hapa na leo hii yupo hapa kwa ajili ya kuomba kura ili mumpe ridhaa ya kwenda kuwaongoza katika kipindi cha miaka 5. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumesimama hapa kuwathibitishia kwamba kijana huyu ni mtu sahihi, na kama tutampa nafasi hii basi atatuletea maendeleo kwa kasi tofauti na vile ambavyo tulivyozoea. CCM oye! Ndugu zangu, mcheza kwao hutunzwa. Kama leo hii tuna kijana wetu tumemsomesha wenyewe, Tumemsomesha wenyewe, leo anaomba ridhaa ya kuja kutuongoza, tunashindwaje kumpa kura tarehe 29? CCM oye! Kwa mimi niwaombe sana, itakapofika wakati wa kwenda kupiga kura tujitokeze kwa wingi ili twende tukapigie kura Chama cha Mapinduzi, tumchague diwani wetu Festo Mbilike. Festo Mbilike oye! Lakini pia unapoenda kupiga kura pale tarehe 29, usisahau kuna sanduku la pili pale, kiboksi cha pili kinamzungumzia mbunge, na mbunge wa Chama cha Mapinduzi katika mwaka 2025 2030 ni Patali Shida Patali. Tunapiga kura kwa wingi, tunampa pale ili aweze kutuongoza katika miaka hii mitano, yani 2025 mpaka mwaka 2030. Lakini kwa upande wa rais, tuna rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika miaka hii mitano ijayo. Niwaombe ndugu zangu wa hapa Mji Mkongwe tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Lakini mimi niasisitize sana kwamba CCM inaposimama inawathibitishia wananchi kwamba tumeleta chuma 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 kweli kweli katika kata ya Nsalala. Kata yetu ya Nsalala inahitaji watu mahiri sana katika kuwaongoza. Kata yetu ya Nsalala inahitaji watu wanaofikika kwa wakati. Kijana wenu yupo na anafikika muda wote, ukimhitaji utampata. Hiyo ndo raha ya uongozi ambayo tunaitaka sisi, kwa sababu kama utapata kiongozi ambaye hafikiki, naye itakuwa changamoto kwako. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumekuja kwenu kuja kuomba kura zenu zote za ndio tarehe 29 mwezi wa 10, tukakipigie Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge pamoja na urais.